بالعلم بل بالأدب تنال أعلى الرتب.
Kipindi cha Aljawabul Kafi, jawabu lenye kutosheleza, fursa ya kuuliza maswali mbalimbali ya kidini na kisheria na kujibiwa papo hapo kupitia nambari 0713106805.
Sana swali letu lingine katika siku ya leo. Anasema salamu alaikum shekhe, mimi ni Rahma Swale wa Kiuyu Mbuyuni Pemba. Ulituambia kuwa mwanamke mjamzito au anayenyonyesha asifunge alipe kibaba, na kibaba kina gharama ya shilingi 5,000. Ni ghali sana. Naweza kupata siku moja moja, si zote. Je, nifanyeje hali ya kuwa sina uwezo wa kutoa siku zote? Karibu sana shekhe.
Kwanza nimemshangaa huyu bibi anasema kibaba shilingi 5,000. Sijui anaelewa maana ya kibaba. Unaona? Kwa sababu kibaba chakula ambacho tunakubaliana kwa mujibu wa wanachuoni wetu Afrika Mashariki kwamba mbadala wa kutoa kibaba ni mchele.
Sahihi.
Ni mchele. Unaona? Na mchele ambao unatakiwa utolewe kibaba ni robo ya kilo 2 na robo, ambayo ni sawa hazizidi gramu 700 au 600 na kitu.
Sahihi. Sahihi.
Sasa Sheikh Nasoro, mchele ambao ni wa wastani kilo moja ni bei gani?
2,200 sasa. 2,200 hivi sasa.
Haya, sasa kama 2200, robo ya 2200 ngapi? Kama hesabu ni shilingi 1000 na kitu au 550 kitu kama hivyo.
550
Sasa yeye asema 5,000 katoa wapi? Ni kibaba cha karafuu hiki au? Kwa hiyo kimahesabu inaonekana amekosea, ndio maana akaona ni uzito. Unaona?
Hali mbaya.
Akaona ni uzito. Unaona? Lakini ni jambo dogo Mwenyezi Mungu. Sasa wewe angalia huyu kunyonyesha, karuhusiwa asifunge kabisa. Haya, hawa waliotoa fatwa kwamba bwana lipa kibaba alafu na ufunge, utafanyaje? Si ni adhabu kubwa hiyo?
Kabisa.
Sasa hiki kidogo dada yetu fanya, mwambie mumeo akulipie. Si kazi mmefanya pamoja bwana. Mwambie akulipie. Lakini hili ni deni.
Sahihi.
Lakini haya ikitokea kwamba huna njia kabisa, la yukallifu Allahu nafsa illa wusaha.
Mm.
Unaona kisa kile cha yule bedui alimuingilia mkewe mwezi wa Ramadhani, akaambiwa akatoe kafara zote, hana mwisho, akaambiwa kawape watu wa Madina, sasa hakuna mwenye njaa kama mimi. Mtume akampa yeye, akafaidika na ile kafara.
Ndio.
Kwa hiyo sasa kama wewe huwezi basi unaona
Ndio.
Uislamu unaangalia hali za watu.
Kipindi kinakuwa hewani mubashara kupitia Radio IHSAAN FM 102.1 kila siku ya Jumatano saa 3:30 za usiku. Insha Allah tutakuwa naye Sheikh Salim Abdurrahim Barahiyan. Usikose kusubscribe kwenye YouTube yetu ya IHSAAN TV uyapate maswali mbalimbali ya kipindi hiki insha Allah.
كفاك أن تخرج من دنيا الورى بالحسب.